Mwaka 1952, bunge dhalimu la kibaguzi iliyokuwa linaongozwa na makaburu wa Afrika Kusini lilipitisha sheria iliyomhusu kila mwananchi mweusi wa Afrika Kusini kuwa na kitambulisho. Ungana nami katika stori ya kusisimua iliyoandikwa na Nicodemus Tambo na kusimuliwa nami Doto Chris. Kitambulisho hicho kilichopewa jina la ID Dompas kilifanana sana na hati ya kusafiria. Kiliainisha jina la mtu anayemiliki, jinsia, sehemu anayotakiwa kwenda akiwa ndani ya Afrika Kusini na muda wa kuweza kuisha kitambulisho hicho. Cha kushangaza ni kwamba kitambulisho hicho kiliuzwa na kila mtu mweusi aliweza kukinunua kitambulisho hicho, na kila baada ya miezi 6 kitambulisho hicho aliyeweza kukimiliki alitakiwa kwenda kukihuisha au kwa lugha ya Kiingereza kukirenew. Sheria hiyo iliyoitwa Pass Law ilisisitiza kuwa kila mwananchi ndani ya Afrika Kusini alitakiwa kukimiliki, na kuto kufanya hivyo ilionekana kuwa ni kosa, na kama haukuweza kutembea nacho utaweza kushtakiwa na pia kuchukuliwa mashtaka na kufungwa kabisa. Sheria hiyo iliweza kuwakandamiza wananchi weusi ndani ya Afrika Kusini, na hivyo walijiona wapweke wakiwa katika nchi yao na kusababisha kwamba watu weusi wajione kuwa wageni ndani ya nchi yao, na wale ambao walikuwa wageni ambao walikuwa makaburu kuwa kama wenyeji ndani ya nchi yao. Takwimu zinasema kwamba watu takribani 250,000 waliweza kuchukuliwa hatua kwa kuto kutembea na kitambulisho hicho au kuto kumiliki kitambulisho hicho. Robert Mangaliso Sobukwe, mmoja wa viongozi wakubwa katika chama cha ANC au African National Congress, lakini baadaye alianzisha chama chake kilichoitwa PAC, Pan Africanism Congress. Aliweza kupinga sheria hii. Sheria hii iliweza kumgharimu maisha yake. Lakini ni nini basi aliweza kufanya ili kuweza kupinga sheria hii ambayo iliweza kumgharimu maisha yake yeye mwenyewe? Usikose kufuatilia sehemu ya pili ya harakati za mtu mweusi kuona Robert Mangaliso Sobukwe alivyowapinga hawa makaburu wa Afrika Kusini ndani ya chaneli ya Big Dream Media.